Niliwahi kuzungumza nanyi na lilikuwa katika utaratibu ambalo naomba leo nilitolee pia ufafanuzi. Ni swala la jezi za mashabiki na jezi za klabu kwa maana ya wachezaji. Jezi hizi zote za Mbeya City ziko tayari na zitazinduliwa tarehe 17 ya mwezi wa 8, na tarehe hiyo zitazinduliwa huku zikiwa uwanjani na tukiwa na mechi ya kirafiki na timu ambayo tutaitangaza hapo baadaye. Huo ndio utaratibu utakaotumika katika uzinduzi. Lakini wakati wa uzinduzi wa jezi hizi tutaunganisha na tukio lingine la uzinduzi wa kadi za mashabiki, na kadi hizo za mashabiki zitazinduliwa tarehe hiyo hiyo 17 ya mwezi wa 9, itakuwa siku ya Jumamosi ya mwaka 2024. Na wakati wa uzinduzi huo, niseme kadi hizi za mashabiki zenyewe zitakuwa na sifa kuu zifuatazo. Sifa ya kwanza itakuwa na jina, namba, kwa maana ule utambulisho, lakini itakuwa na picha yako wewe mwenyewe ambayo ni shabiki wa hiyo klabu yetu ya Mbeya City, pamoja na hiyo kadi itakuwa hiyo. Lakini ndani yake utakuwa na uwezo wa kuweka taarifa zako zote ndani ya hiyo kadi, lakini itakuwa na uwezo wa kulipia N-card, kwa maana ya ukitaka kuingia uwanjani baada ya kutumia kadi nyingine, hiyo hiyo kadi utakuwa unaitumia kwa ajili ya kuweka salio na kuingia nayo uwanjani. Kadi hiyo itakuwa na uwezo wa kutunza fedha kwa sababu imefadhiliwa na kudhaminiwa na Azam Pesa. Kwa hiyo kadi hiyo, wadhamini wakuu wa hiyo kadi ambao wamewezesha kwa Mbeya City ni Azam Pesa. Sasa kuna tofauti hapa, nieleze vizuri, ni Azam Pesa, sio Azam, Azam Pesa. Azam ana kategori tofauti za bidhaa. Sasa kwenye hili jambo la kadi, ndani yake ile kadi itakuwa na uwezo wa kutunza fedha kupitia Azam Pesa. Lakini wakati huo huo utakuwa na uwezo ndani yake humo ukafanya malipo. Kwa mfano, umepewa control number, unataka kufanya malipo yote ya halmashauri au sehemu nyingine, lakini kwa control number. Ile kadi unaweza kwenda kuswap kwenye ile mashine yao na ukaweza kulipia hayo malipo.